Tafadhali tena koma, si unanielewa? Umetumwa, umepewa mshahara au umeagizwa? Aliyekwambia Fatuma shida kuolewa na Morris nani? Nasiri mwenyewe ndio chaguo langu na chaguo la familia yangu. Lazima Nasiri amuoe Fatuma, kama ulikuwa hujui ndio nakwambia sasa. Tena ukome, ushike adabu yako. Sitaki.
Upande wa mapenzi ni ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili. Wazazi wanafosi mtoto aolewe na kibopa, na mtoto wao hataki.
Haya, nimekuja sasa, maana kila siku ukosi kiza njoo, kiza njoo. Tatizo ni
Yaani Kiza hapa na hasira, nimevurugwa, kichwa changu hakipo sawa kabisa. Kuhusu ule mtoto Morris yule anavyoniharibia mipango yangu. Yaani Kiza, sijui nianzie wapi. Yaani nimekuwa na maadui sasa hivi kibao, kuanzia Mama Lolo, Morris, rafiki zake Fatuma, wote wamekuwa maadui zangu. Yaani sasa hivi Morris kashaunda tume, kashakuwa na watu kibao, kunharibia mimi mipango yangu. Sasa nilichokutia hapa Kiza, naomba unisaidie jambo moja tu. Kiza, unajua mimi nina kifungo.
Sawa.
Yaani naumia kwenye moyo wangu, naumia sana. Mimi ninachokuomba tafadhali, yaani kuanzia Mama Lolo, rafiki zake, rafiki zake Fatuma, wale wote, Morris awe wa mwisho. Sitaki kuona kwenye ulimwengu. Yaani ukitaka kuwatafuna, kuwanyonya damu, kuwachinja, utajua wewe. Najua wewe ushindwi Kiza. Najua huwezi kuniangusha katika hili.
Hilo limekwisha. Naanza na onyo.
Sawa.
Nikitoka kwenye onyo napitia nafsi zao wote.
Yaani nitashukuru sana Kiza.
Morris leo amekuwa na kikundi.
Anatume kabisa, sio kikundi, anatume.
Eh?
Hata namshangaa yule Mama Lolo kwa mwenzangu kuingia kwenye haya mambo. Yaani kanichanganya akili yangu yule Mama Lolo, yeye ndio yule ndio wa kwanza. Sababu yule kimbelembele sana yule.
Mama Lolo alitumwa?
Akutuma ombea wake tu ndio umemleta hapa kwangu. Ombea, oh, mimi na Fatuma nimekuja kuja hapa nataka mwanao aolewe na Morris. Nikamwambia usinao mwanao Lolo. Kwa nini asiolewe na Morris? Mimi nataka mwanangu aolewe na Nasiri tu, sio Morris. Tumegombana sana hapa akaondoka bila kuaga.
Sasa mimi nakwenda. Nimelisikia hilo, ila
ndio
nitaanza na Mama Lolo. Kwanza nitatoa onyo. Wakikaidi onyo, nitatoa nafsi zao. Mimi ndo mpenzi wa nataka visukule sukule viwe vingi, mambo yaende. Wewe unafeli wapi?
Tashukuru kweli yani.
Mimi nakwenda. Kuna jingine?
Jingine hakuna jingine, ndo hilo tu ndio lilikuwa linasumbua kichwa changu.
Sio dogo.
Yaani silali Kiza. Yaani nikiwaza sababu mwenyewe ndo nina kifungo, mambo yangu nashindwa kufanya, nazidi kuchanganyikiwa. Yaani kama ningekuwa sina kifungo, mimi ningepoteza mwenyewe Morris. Kwa jinsi anavyoniharibia mambo yangu nipelekea mbele nyuma.
Huwezi kwa sababu kifungo mpaka huyo olewe mwanao.
Ndo kafara yangu itakamilika, sheria za kazi zitatimia. Yaani hata sielewi.
Kwa kikwazo ndio hicho.
Kikwazo ndio hicho tu. Yaani ukinisaidia hicho Kiza, nitashukuru sana.
Hiyo imekwisha.
Nashukuru ndugu yangu.
Kwa heri.
Haya, karibu. Yaani jambo langu likifanikiwa, bwana nitafurahi, nitafurahi sana. Sasa Morris akitoka kabisa duniani kwenye ulimwengu, mambo yangu yatakuwa yameenda vizuri sana. Bwana nitashukuru.
Upande wa mapenzi ni ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili.
Kaka Matukio. Bwana anakuaje mzee wangu? Kama kawaida. Ndugu yangu nimerudi bwana, niko mjini. Sema ndio hivyo tunapishana bwana. Si unajua tena mimi nikiingia huko unatoka. Tunakuwa tuonani ndugu yangu. Ya, mimi niko home sasa hivi. Ila sio kule kwa brother ambako unapajua. Huku hii nyumba ya juu hii, si unajua tuna nyumba nyingi kaka. Kama ratiba zako ziko flexible, wewe njoo home sasa hivi. Ukifika getini hapo nipigie. Basi wewe njoo. Basi sawa. Wewe toka kaka. Wewe toka. Sawa, ukifika niambie tu mimi nitatoka. Sawa.
Niambie mdogo, asubuhi.
Salama brother, shikamoo.
Baba vipi? Kumekucha salama?
Ya, Mungu ni mwema.
Ah, okay. Sasa mdogo wangu.
Naam.
Nikufanyia surprise kidogo, kukutoa nyumba bondeni kule kukuleta huku. Kama unavyojua familia bwana ilikuwa inajiweza. Kwa hiyo imetengeneza mazingira imetuachia, kwa hiyo hii pia nyumba yetu nyingine. Sababu. Kwa maana sasa Hicho ni kike pembeni. Lengo hasa nimekuita hapa nikuulize mpango wako unaendaje, kwamba yule mwanamke umeachana naye au vipi? Kwa sababu nimetengeneza mazingira ili wewe mwenyewe baadaye uje uchague wapi pa kuishi kati ya huko au kule, ukishakuwa umeshapata mwanamke. Si unaelewa vizuri ndugu wangu. Kwa hiyo lengo nijue kwamba tayari mambo yamekaaje, yamekaa sawa au yana tofauti.
Kuhusu swala la mwanamke kaka, sidhani kama linahitaji discussion sana, kwa sababu tulishakaa tukaliongea. Yaani ni kitendo cha mimi na wewe kutoka kwenda kwa yule binti Feti ili tukajitambulishe, alafu process nyingine za ndoa zitafuata baadaye. Kwa hiyo sidhani kama tunahitaji kudiscuss sana hili swala kaka.
Inamaanisha mdogo wangu kile ambacho tulichokuwa tumezungumza siku kadhaa hizi, manake imekuwa ni changamoto kunielewa kabisa kwamba nini kakako unachomaanisha, si ndio? Morris, nisikize vizuri mdogo wangu. Nishakwambia kwamba yule binti hatufai katika hii familia wala kwenye ukoo. Mama yake mwenyewe ni miausho mitupu, mshirikina yule mama. Unataka tufanyeni katika vizazi vyetu hivi? Alafu tambua mimi ni kakako. Wewe ulishaishi maisha ya chuo, mimi niko uraiani huko. Maisha halisi ninayajua jinsi ambavyo watu wanatakiwa kuishi. Nimeangalia, nimeona mdogo wangu sasa nakutengenezea mazingira, si ndio? Ili upate mwanamke uishi kule bondeni, unaangalia na wanawake ambao hata hawaeleweki mdogo wangu. Mdogo wangu, sikuonei wivu. Nachokitaka kwako wewe ni misingi iliyokuwa bora. Sio wivu. Kwa nachopenda mdogo wangu kutoka kwako, unipe iliyokuwa bora kama mimi ninachohitaji kuwa bora kwako yaende sawa. Ningekuwa sio bora kwa kakako nisingekuleta katika hii nyumba. Lakini kwa sababu mimi kakako naamini kwamba mimi ni kakako na naamini wewe ni mdogo wangu. Hii inakuhusu na ile inakuhusu na vingine vipo. Kwa maana hiyo kikubwa cha msingi tengeneza mazingira yaliokuwa bora, lakini sio kwa yule mwanamke.
Hello my people, it's me once again. Na leo nimekuja na good news kutoka Lugata Brand. Lugata Brand ni wakali wa mavazi ya aina zote na lika zote, yaani watoto, vijana na hata watu wazima. Mavazi yao unaweza ukayapata kutoka Lugata Brand. Na unawapataje hawa Lugata Brand? Lugata Brand unaweza kuwapata kupitia mitandao yao ya kijamii, yaani Instagram, Facebook na hata TikTok. Unaweza kuwapata ukiandika Lugata Brand. Unaweza kupita pale kwa ajili ya kuangalia staili mbalimbali za mavazi ambazo zitakuvutia ili uwasiliane nao Lugata Brand. Sasa hata ukipita chini ya screen hapo utaona namba zao Lugata Brand, unaweza kuchukua kwa ajili ya kuwapigia. Lugata Brand ni suluhisho la muonekano wako. Kaka, hapa nilipo mimi nimeshakuwa mtu mzima na najua mwanamke gani aliyekuwa sahihi kwangu. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akanichagulia mimi mwanamke wa kuishi naye. Mimi najua mwanamke aliye sahihi kwangu. Kwa hiyo hatuhitaji kudiscuss hili swala. Mpaka ukiona mimi namng'ang'ania yule mwanamke ni kwa sababu najua kwamba yule ndo mwanamke ambaye ana deserve kuwa na mimi kwa ajili ya maisha yangu. Sasa sijajua ni kwa nini unang'ang'ania wewe.
Mdogo wangu Morris, nikwambie kitu kimoja. Alianza kukutangulia ndio mwenye kutambua mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Na wewe kumbuka kwamba muda wote, muda mwingi ulikuwa chuo, mimi niko uraiani. Nasema kwamba huyo mwanamke alipo na ndio mimi ambapo ndo naishi mazingira hayo. Hivi nimeamua mpaka nibadilishe jinsi ya kuishi kutoka kule kuja kwa katika nyumba hii. Umeelewa maana yake nini? Ni kwa sababu ya kuyakimbia hayo. Kwamba pale tulipoingia sio sehemu sahihi na sio sehemu nzuri. Yule mama ni miaushi, mama mshirikina, mchawi. Sawa? Kwa nini ukui? Kwa nini ubadiliki mdogo wangu? Haya sio maisha ya shule, haya ni maisha uhalisia wa maisha tunatakiwa tuishi. Kule shule ulikwenda kutafuta elimu, kutengeneza elimu. Huku uswahilini tunatakiwa jinsi ya kuishi vile ambavyo unatakiwa uishi. Je, utaishije? Yule mama ni mshirikina. Alafu ameshamchagulia mwanae mwanaume kumuoa. Sawa? Sasa nisikize vizuri. Mimi naelekea zangu kazini. Na nikirudi hapa nataka jibu liwe hili moja. Kwamba yule mwanamke umesha naye na umetafuta mwanamke mwingine. Full stop.
Upande wa mapenzi ni
Baadaye basi.
Sawa kaka.
ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili. Wazazi wanafosi mtoto aolewe na kibopa na mtoto hawataki.
Kaka. Au umefika? Basi sawa. Ngoja nitokee ndugu yangu.
Tafuta zangu nikakutana na Nasri. Nipo zangu bize na mambo yangu, nasikia shemeji. Kwanza nikashtuka kwanza. He, shemeji, shemeji kwa nani?
Eti oh, shemeji kwa Feti. We, nilimporomoshia mvua ya mineno hiyo.
Hapo shoga yangu mimi ndio ninapokupendea.
Yaani mimi nataka uwe Mrs. Morris. Mimi huyo Nasri mimi simjui. Na kwanza sitaki hata kumjua. Mimi najua shemeji yangu Morris, Morris ndio hivyo.
Unajua kuniangusha.
Kama unavyonijua udugu. Yaani kwanza nilimchamba. Eti oh, mimi shemeji yako kwa Feti. He, mimi najua Feti anaenda kwa Mrs. Morris. Haya vipi na Nasri tena? Wacha wewe, nilimpa mineno.
Nimekaa mshamba. Sijui kuona wanawake yule.
King'ang'anizi kama nini bwana. Neno nimemwacha huko. Alafu nikamwambia kwa heri shemeji yangu wa mchoko.
Hiyo nzuri, nimeipenda. Unajua nini shoga yangu? Tumepiga story kweli, maana yake hapa mwanzo nilikuwa na safari ya kwenda kwa kina Mariamu.
Wewe naye.
Vipi unanisindikiza?
Ah, shoga yangu naenda zangu kwenye mihangaiko yangu mimi mwenyewe.
Unapenda kuzurura wewe.
Binti natafuta hela. Nitaishije mjini bila hela? Naye ndio naenda kuzitafuta huko mbele ya safari. Huko kwenye mihangaiko yangu.
Wewe. Wewe. Alafu wewe unapenda sana kumshauri ujinga huyo. Hivi usiolewe, usiolewe. Hivi wewe haya huyo asipolewe utapata faida gani? Kwa mnataka mkae wote nyumbani, si ndivyo? Kama ulivyokaa wewe. Sasa wewe sikiliza, endelea kusikiliza ujinga wa mtoto. Utajua nazi itakuwa jiwe au jiwe itakuwa na nazi. Wewe umeelewa? Utajua mimi kama ni Kiza. Hebu tokeni hapa. Shenzi wakubwa nyinyi.
Da, karibu sana mwanangu.
Kaka Morris de Souza. Eh bwana, kitambo.
Oya.
Kitambo.
Long time mwanangu.
Eh bwana, vipi lakini?
Oya fresh mwanangu.
Eh bwana, huku huku vipi tena ndugu yangu?
Karibu, unaweza ukakaa hata hapo mwanangu. Tumemia mwanangu. Si unajua tuna nyumba nyingi sana mjini.
Au sio?
Eh. Ngoja nichukue drinks kwanza mwanangu.
Eh bwana. Oya, bless sana.
Vibe.
Oya, nakubali sana.
Harakati vipi mwanangu?
Da, bwana Mungu fundi mshikaji wangu.
Au sio?
Mungu mwema mwanangu. Da.
Hatujaonana long time mwanangu.
Eh bwana, usitake kuniambia hizo issue.
Ah, kaka.
Kitambo sana mwanangu sijakuona.
Bana nimetoka niko chuo.
Nikaona isipite hivi hivi.
Nimetoka niko chuo mwanangu. Ilikuwa kila nikikaa kule nakukumbuka sana ndugu yangu.
Da, eh bwana, oya, kikali kwa wakali.
Eh? Oh, cheers brother.
Oya, sitaki kuongea maneno mengi ujue.
Eh? Eh.
Vipi kwanza mazingira yanasemaje mshikaji wangu?
Huwa so poa mwanangu. Eh bana, nimerudi mjini mwanangu.
Ah, nakubali.
Yaani nimerudi mwanangu.
Shavu dodo, shavu ndizi mwanangu.
Au sio?
Kama kawa.
Ah kaka.
Shavu ndizi.
Na penyewe mwanangu unajua umekuja. Brother alikuwepo ametoka sasa hivi.
Nani designer?
Ya, alikuwepo hapa sasa hivi ametoka.
Alikuwepo Yule naye sheria kali yule.
Ah. Yaani alikuwepo hapa ametoka sasa hivi mwanangu.
Sheria kali sana. Ah.
Yaani kaka ni matatizo. Nimerudi lakini na matatizo ndugu yako.
Tumbaya.
Ah. Yaani unajua brother analetea zeshin mwanangu. Kuna yule mtoto Feti yule.
Acha bwana. Feti.
Ya, yule mpenzi wangu long time.
Cheupe. Feti kile kitoto cheupe.
Kitoto cheupe kile.
Cheupe cha utamu.
Mtoto Patricia.
Wewe naye mbaya. Unataka kuniambia toka kipindi kile mpaka leo bado umeng'ang'ana tu pale kama kupe.
Sasa kaka, si unajua yule mpenzi wangu long time, alafu tumetoka mbali sana na yule mtoto.
Tuache masiala mwanangu, una penzi la kihindi sana, yani una mapenzi ya kihindi sana. Kama Shaukani mtoto au una ubaya.
Eh. Yule mtoto mwanangu mimi nataka nimweke ndani. Si umeelewa?
Hatua nyingine hiyo.
Lakini hatua nyingine hiyo sasa. Sasa tatizo linapokuja, kaka mtaki yule mtoto, alafu mama yake yule mtoto naye, yani akiniona, yani kuna day fulani last week nimekutana naye mwanangu. Ni mkubwa kaniongelea shombo hatari
Ah, brother mtaki yule mtoto mama yake hakutaki wewe, hayo matatizo hayo.
na mama yake yule mtoto Si umeelewa mwanangu.
Afu yule bi mkubwa wake yule waluwalu kinoma, rafiki yangu mimi ninavyomuona simuelewage bi mkubwa yule pale, mtu ujue ile nginga ngingano kinengeneka kwenye 18 zake, anaonekana yule bi mkubwa sio poa. Tena anaanza kukuwakia wakia na wewe, angalia usije ukachokoza mioto ya watu wazima ndugu yangu.
Kwa hiyo kaka bwana, hicho ndicho kinachoendelea kwangu, unajua, yani napata shida sana.
Oya, sikiliza mwanangu Morris, mimi nikupange, au sio? Mimi nimekutafuta kinoma, afu niliona hapa haiwezekani, ndio maana nikakupigia simu, au sio? Hapa yenyewe pita kati hapo kuna bonge moja la dimbe, vitoto si vitoto, wakali kwa wakali.
Usiniambie.
Twenzetu mwanangu, mkali wangu, mambo sio mengi, mimi nimeona nikuibukie huku huku, twende kwanza tukaruke goma kwanza hapo kati.
Unachokifanya unanitafuta lawama kaka. Umetaja habari za watoto huko, alafu mimi na mchumba unajua.
Sasa tunakaa tunapoaje wakati unajua kabisa sio watu wa viwanja baba, sio watu wa miruko mzee mwenyewe.
Eh?
Utakaa nyoya nyoya hapo utakonda bule mtaani hapa. Unaona kama hivyo ushaanza blaza blaza. Tena nikwambie kitu.
Twende tukale vikali kwa wakali, mimi nakwambia.
Kweli.
Asikwambie mtu kitu, twenzetu mwanangu. Mimi si ndo maana nimekufuata hapa.
Basi tumalizie mwanangu hivi chapu tuondoke.
Sema tatizo lako ndo hilo unawaza. Huko kwenyewe vipo shazi.
Tunaanza na vya hapa kwanza.
Basi haina kwele, twenzetu.
Yaani shoga yangu. Yaani hapa nilipo hata sielewi. Unajua mamangu bado ananikwamisha mipango yangu ya kuolewa na Moses. Yaani anamtaka tu yule mkwe alomchagua yeye ndo awe mwanaume kunioa Nasri. Yaani hata sielewi nifanye nini.
Feti, nimetoka nyumbani kukufuata wewe. Kwa nini Feti unapenda sana kuzurura? Na kisha unafahamu kabisa mimi nataka nilete posa kwenu. Na wewe ni mtu wa mtu sasa hivi. Na wazazi wako hili wanalifahamu. Kwa nini unapenda kuwaumiza sana kichwa wazazi wako? Au kwa nini unapenda sana kuumiza moyo wangu? Feti, wewe ni mwanamke pekee ninakupenda mimi na nakuhitaji uwe mke wangu wa ndoa. Hebu jaribu kuelewa hiki kitu Feti.
Nasri, kwani si nishakukataza habari ya wewe kunifuatilia mimi? Kuona kama unatembea huku mtaani kote unanitafuta mimi tu. Nasri, unajua jinsi gani ninavyokuchukia wewe. Na nishakukataza, acha kunizungumzia mimi, acha kukaa unanifuatilia fuatilia.
Hivi unatambua kwa sababu gani anafanya haya yote?
Sijui.
Wewe ni malkia wangu mimi wa moyo wangu. Wewe ndio mke wangu wa ndoa. Sawa? Wewe ndio uliko kwenye moyo wangu. Katika huu mtaa unauona, sijaweza kumuona mwanamke alikuwa sahihi kwangu mimi kama ni wewe ulivyokuwa. Wewe ndio mwanamke pekee moyo wangu unaosumbua. Sijaona huu mtaa mwanamke mwingine kusumbua moyo wangu. Feti, naweza kukwambia tu kitu kimoja. Sawa? Wewe ndio mwanamke ninayekupenda na ndio moyo wangu kwako ndio uweza kufika. Sina tena sehemu kupeleka moyo wangu kwenda sehemu nyingine tofauti kwa Feti.
Yaani ungejua ninavyokuchukia wewe. Unajua kabisa jinsi gani nilivyokuwa sikupenda. Hivi hapa mtaani umekosa mwanamke mwingine au? Nasri, mimi sikupendi na wala sikuhitaji. Kwani wewe kaka upoje wewe?
Feti.
Naomba uniachie.
Feti.
Nakuchukia.
Mbona unapenda kumdhalilisha mwenzio? Ungemsikiliza basi.
Tuondoke.
Tumsikilize mwenzio basi.
Tuondoke bana, achana naye tuondoke. Yaani wewe ndo unanifanya mimi mambo yangu yanaenda nyuma mbele, hayaendi mbele wala wapi. Yanaenda nyuma mbele yanarudi.
Feti.
Ungemsikiliza.
Feti.
Achana naye tuenzetu. Shogangu yule simpendi hata kumuona.
Huyu mwanamke mbona ananichanganya sana. Hivi kwa nini mwanamke anapenda sana kuusumbua moyo wangu? Afu ni mwanamke mimi ndio nampenda sana. Penzi langu linaharibika kisa huyu Morris. Yaani Feti ananifanyia haya yote na kunisema sehemu kama hii na kunisukuma kama hivi kisa Morris. Huyu Morris mimi ndadili naye, ila Feti ndakisha wewe mke wangu tu.
Hello my people, it's me once again. Na leo nimekuja na good news kutoka Lugata Brand. Lugata Brand ni wakali wa mavazi ya aina zote na lika zote, yaani watoto, vijana na hata watu wazima. Mavazi yao unaweza ukayapata kutoka Lugata Brand. Na unawapataje hawa Lugata Brand? Lugata Brand unaweza kuwapata kupitia mitandao yao ya kijamii, yaani Instagram, Facebook na hata TikTok. Unaweza kuwapata ukiandika Lugata Brand. Unaweza kupita pale kwa ajili ya kuangalia staili mbalimbali za mavazi ambazo zitakuvutia ili uwasiliane nao Lugata Brand. Sasa hata ukipita chini ya screen hapo utaona namba zao Lugata Brand, unaweza kuchukua kwa ajili ya kuwapigia. Lugata Brand ni suluhisho la muonekano wako.
Yeah. Upande, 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 hayaelezeki, hayaeleweki, nyuma mbele, mbele Nyuma mbele, mbele nyuma. Yeah. Baba anauza ganja, mama anauza gongo, mtoto anapiga panga, kikweli kweli hayaelezeki, nyuma mbele mbele nyuma. Kesi za polisi tele, nyumbani amani hakuna, mafanikio hakuna kabisa, mafanikio hakuna kabisa. Upande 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 upande, hayaelezeki, hayaeleweki, nyuma mbele mbele nyuma, nyuma mbele mbele. Yeah. Upande wa mapenzi ni ukatili, upande wa mapenzi ni ukatili. Wazazi wanafosi mtoto aolewe na kibopa, na mtoto wao hataki. Ana mtu wake wanapendana, ana mtu wake wameshibana. Ni ukatili, ni ukatili.